السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا شاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على أنفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط الله المستقيم. قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa hiki neema ya Uislamu na sisi sote kupawa afya, si katika juhudi zetu, bali ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muda mchache kama hichi ya ziara ya Nairobi, nikikuja kumzuru al-akhi Abdul Malik ibn Marwan. Ikhwani, kwa muda mchache kama hiki nachukua nasaha ya kukumbusha dakika moja, na nakumbusha kuhusu bwana mkubwa ambaye kwamba ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia katika kila ibada ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mwanadamu, yeye mwenyewe hafanyi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtu kufanya wanadamu kufanya zaka, wanadamu ndio wanafanya zaka, Allah subhanahu wa ta'ala atoe zaka. Ikifika katika saum, mwanadamu hufunga, Allah subhanahu wa ta'ala afungi. Kwenda haji, mwanadamu akwenda haji, Allah subhanahu wa ta'ala akwenda haji. Lakini wakati ilifika kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe alimswalia, malaika akamswalia, na sisi pia tukaamrishwa tumswalie. Inaonesha ni ibada kubwa kiasi gani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akajiingiza ndani ya ibada kama hiki. Tumeona kila ibada sote tumeamrishwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala afanye, bal wakati imefika kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alisema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake humswalia Bwana Mtume. Yusalluna fi'lul mudhari litajaddud alistimrariya, yani ni fi'lu ya kwamba ya kuendelea. Wakati sisi tuko hapa tunaongea inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah na malaika wamswalia Bwana Mtume. Wakati sisi usiku twalala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kila upuzi tunakwenda kufanya, tunafanya mambo yetu ile wakati tunayofanya, bal Allah na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kwetu tumekuja ni fi'lul amri, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tayib, huyu Bwana Mtume ni mtu mkubwa. Imepokewa katika baadhi alkitab kuwa Nabii Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam amesema, aliona katika kitabu kuna sehemu, kuna umma ambaye kwamba wakifanya thawabu moja anapata ajra 10, na akifanya dhambi moja Allah subhanahu wa ta'ala humwandikia dhambi moja ama amfutie. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akasema, ya Allah, nijalie hiyo mambo iko katika umma wangu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hadha ummati Ahmad, hiki ni ummati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile akasema kuna umma ambaye kwamba watakuwa ni wa kwanza wa mwisho itakuwa ni umma mwisho, lakini ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Sayyidina Musa akasema pia jalia hiyo umma iko yangu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hiyo ni ummati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iliendelea na kuendelea kwa sababu ya muda, Allah ikafikia sehemu mpaka Nabii Allah Musa akasema, ya Allah, nijalie mimi nikiwa katika ile tu ummati Ahmad. Imefika daraja mpaka Nabii wa Allah ataka kuwa katika ummati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataka kuwa kama mimi na wewe. Leo sisi tuko katika hiki umma, tuko na nasibu gani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bal Bwana Mtume kwa yote alikuwa ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na sija kutumiliza wewe Bwana Mtume siku uwe ni rahamu, uwe ni rehema na huruma kwa walimwengu mzima. Haijakuwa kwa madhhab. Leo sisi tumeweka ile rahma ni katika nasaba yetu, wama arsalnaka illa rahmatan lil muslimin, rahmatan lil sufiyin, rahmatan lil wahabiyin, rahmatan lis salafin. La, bal inna Allah wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma. Na sisi pia inafaa tumwige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume kuna siku moja amekutana na mwendazimu katika barabara, mtu ambaye kwamba hajielewi, amekutana naye kwa barabara. Mtu kama huyu anamwambia, ya Rasulullah, uridu takallam, nataka nikuongeleshe. Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachana na maswahaba, akaelekea yule ambaye kwamba akili yake iko na upungufu, akamuuliza tuketi wapi?
Akamuuliza tutaketi wapi ule mwendazimu? Akaonesha kwa kichwa chake, tuketi pale kando ya barabara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwenda na ule mwendazimu, wakaketi naye chini, bali wakakuwa wote magoti zao zikakutana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikiza bwana kama huyu. Leo sisi tutamwita ni chizi, lakini ile rahma ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliketi naye kwa uzuri, kwa rahma, bali sisi inafaa tuige ile tabia aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kukua umma bora ni kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ule katika Burda anasema bi akrami rusul kunna akramil umam, kwa kupata mtume bora, kwa kupata kiegezo bora, tukakuwa ni umma bora. Allah tujalie, kwa sababu ya muda, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.